The principle is hakuna chakula asili ambacho kinaathiri fiziolojia ya mwili au metabolism ya mwili. Kinachoathiri mwili wa mwanadamu ni chakula ambacho kimefanyiwa mabadiliko kupitia teknolojia basi. Kwa watu wote ulimwenguni wakirudi kwenye asili ya vyakula, metabolism ya mwili inarudi kwenye asili yake, halafu magonjwa yote ya kimetaboliki sasa yanaondoka. Ina maana mtu ambaye uzazi haushiki anaanza kushika uzazi. Mtu ambaye analalamika kwamba hapa hapafanyi kazi vizuri kwa sababu pamekauka ni mwanamke, panaanza kufanya kazi vizuri, sema vizuri. Mwanaume ambaye huku anasema eti TANESCO amekata umeme, panaanza kufanya kazi, sema panaanza kufanya kazi. Sema TANESCO umeme unawaka. Yeye anachohitaji kukifanya ni kurudi kwenye asili ya vyakula peke yake. Na vyakula vimefanyiwa mabadiliko makubwa matatu ambayo yanaathiri fiziolojia ya mwili. Number one, nimesema ni adulterations, hiyo ya kupunguza volume au kuongeza volume ya kile chakula kile, mabadiliko hayo yamefanyika. Namba mbili ni mabadiliko ambayo yamefanyika kwa kuongezea baadhi ya chemicals na sukari, wanaongeza tu, wanaongeza tu. Nyinyi hamjaangaliaga processing inavyofanyikaga au hata keki. Nani ameshawahi kupika keki kwa mfano hapa? Keki yenyewe unaenda kaangalia unavyoipika chifu. Anachukua ngano, anachukua maji, sijui na tunini, kaangalia sukari anayoongeza pale. Sukari nusu ya ngano au vinalingana kabisa na ile ngano anayowe. Na unataka kila keki unasikia sugar. Umesikia? Hiyo ni keki peke yake. Vitu ambavyo una process watu wanafanya mabadiliko, hiyo ndio teknolojia ambayo tunazungumzia kwenye nini, kwenye vyakula. The moment ukisha process chakula kwa kukiongezea chemicals au namba tatu kwa kufanyeje? Kwa kupunguza baadhi ya virutubisho vilivyomo, ingredients. My friend, lazima na mabadiliko mwilini yatokee, na hizo ndio metabolic disorders sasa. Ndio maana kwenye kliniki ya Kimungu tunapigana vita. Tunamwambia mtu njoo ufanye kanuni effective diet. Sisi tumeistructure hiyo. Umenipata eh? Mtu akiifanya inampitisha hivi, inamkwepesha vyakula ambavyo vimebadilishwa asili yake, unaelewa? Halafu tunamstress misuli yake ili kwa ajili ya kuactivate seli za mwili wake, halafu na misuli yake iteme seli mbovu zitoke, kwa sababu ile formula na feed effective diet inaenda kumsaidia kufanya repair. Anakuja mtu wiki moja anafyatua pepo, kwa sababu order ya kimetabolic inakuwa imefanyeje? Imerudi, sema imerudi jamani.